Habari zenu, karibuni tena kwenye chaneli yetu. Leo tuendelee kujifunza mapishi tofauti tofauti kwa njia rahisi sana. Leo tutapika tambi nyembamba au wengine wanaziita tambi za mtumba na roast ya viazi kama inavyoonekana hapo. Karibuni tuanze kupika. Kwa kuanza, baada ya kuwa na maji ya moto kama hayo, tutaanza sasa kwa kuweka zile tambi zetu. Tutaziweka zote. Maji hayako jikoni, yamechemka, tumeyaipua hivyo. Utaziweka tambi zako kwenye maji, alafu utakuwa unazigeuza. Maana hapo maji yatakuwa yamezidi tambi. Utazigeuza kama hivyo. Ukishaona umepata ule ulaini ambao unapenda wewe wa kula tambi, maana haitaki kuwa laini sana. Ikiwa laini sana wakati wa kutoa zitashikana. Ndio maana hatuzichemshi jikoni. Maji yakishachemka tunatoa. Zitakuwa kama hivyo. Hapo zimeshalainika vizuri kabisa kama inavyoonekana. Tambi imelainika vizuri. Baada ya hapo tutachuja haya maji alafu tutaenda kukaanga tambi zetu. Tumeshazichuja tambi zetu, zinaonekana kama hivyo zinavyoonekana. Tumeshazichuja tambi, sasa tunaenda kuzikaanga. Baada ya hapo tutaweka mafuta jikoni kama hivyo na utaacha yachemke. Kutumia kuleta ladha kwenye tambi yetu ni pamoja na sukari, iliki, hiyo ni vanila pamoja na pilipili manga kidogo, au kama unapenda iwe nyingi utaweka, lakini sisi tunaweka kidogo tu. Sasa akiwa tayari utaweka tambi zako kama hivyo, alafu utakuwa unazigeuza taratibu. Baada ya hapo utaweka viungo vyetu vyote, tumeweka vile viungo nilivyoonyesha ambavyo ni iliki, vanila, pilipili manga, alafu tunaweka na sukari na chumvi kidogo kwa ajili ya testi. Ongeza ni Prestige kijiko kimoja ili kuzifanya tambi zetu zichambuke vizuri. Unaweka kijiko kimoja kama hivyo, alafu unaacha inayeyuka, unageuza. Tambi yetu inakaribia kuwa tayari kama inavyoonekana hapo, na haijashikana. Na ukweli ni kwamba siri ya kuwa na tambi nzuri ni kutoichemsha jikoni. Kama unataka kuikaanga kama hivi, ili iachane vizuri, unachemsha maji yakiwa ya moto, unaweka pembeni, alafu unaendelea na hizo process. Na sio kwamba tambi inahitaji mafuta mengi ili ikae vizuri. Kama mnavyoiona hii imechambuka vizuri na imeiva vizuri kabisa na haijawekwa mafuta mengi. Tambi hii unaweza ukawa na kitu chochote unachopenda, unaweza ukawa na roast ya nyama, roast ya maini, maharage, unaweza ukawa na viazi kama tunavyokula sisi, roast ya viazi, ukanywa na juisi, ukanywa na chai ya maziwa ama chai ya rangi, hata uji pia. Asanteni, endeleeni kufuatilia chaneli yetu ili muendelee kujifunza zaidi kuhusu mapishi na jinsi ya kuyapika kwa njia rahisi zaidi, na kama kuna vitu ulikuwa huvijui ongeza kwenye utaalamu wako wa kupika. Leo tulikuwa na pishi la tambi ambayo hatujaweka mafuta sana, kama unavyoona mafuta sio mengi, ni ya kawaida tu, na tambi yetu imetoka vizuri kabisa, na tutakula na roast ya viazi. Asanteni, bye.